Joseph Mbasha ni meneja programu wa shirika la HelpAge Tanzania, lakini pia ni mratibu wa mradi huu wa Chaguo Langu Haki Yangu. Mradi wa Chaguo Langu Haki Yangu unatekelezwa na umefadhiliwa na serikali ya Finland na unatekelezwa na serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ukiratibiwa na shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu la UNFPA. Sisi HelpAge tumepewa jukumu la kuwaleta wanaume na vijana na makundilika katika mijadala ambayo ina lengo la kuondoa mitazamo hasi juu ya mwanamke, binti na watu wenye ulemavu, lakini zaidi kuangazia masuala ya mila na desturi ambazo ni kandamizi, lakini pia ambazo zimepitwa na wakati, ili jamii iweze kuleta mabadiliko chanya yanayoheshimu utu na hadhi ya mwanamke. Leo tumekutana hapa katika mafunzo ya makundi tofauti, makundi ya wazee, vijana, watu wenye ulemavu, lakini pia tukiwa na watendaji ngazi za kata katika kata saba zinazotekeleza mradi hapa hapa Tarime na katika wilaya ya Tarime na wilaya ya Butiama, na tutakuwa na zoezi la kushirikiana na mafunzo na washiriki hawa ili tuweze kujadili masuala haya ya ukatili wa kijinsia na hasa yanayoambatana na masuala ya ukeketaji, ndoa za utotoni, lakini pia na vipigo na udhalilishaji wa kijinsia kwa ujumla wake. Na lengo la kuwa na mijadala ya makundilika ni kuleta uelewa pamoja katika makundi haya ili yaweze kuelewa mila ambazo zinatweza utu wa mtu na hasa utu wa mwanamke, na ambazo pia zinaambatana na udhalilishaji kwa kiwango kikubwa na hasa kwa mwanamke, lakini pia na watu wenye ulemavu. Mila ya ukeketaji ni moja ya mila ambayo inadhalilisha sana utu wa mwanamke, lakini pia imeonekana kuwepo kwa muda mrefu sana katika jamii ya wenzetu katika wilaya hii ya Tarime, lakini pia na baadhi ya wilaya za mkoa wa Mara. Na moja ya jukumu la mradi huu ni kujaribu kuielimisha jamii kuhusu uwezekano wa kuacha, ikiwezekana jamii iachane kabisa na mila hii potofu ya ukeketaji ambayo inatweza utu wa mwanamke, lakini inaondoa uwezekano, inaondoa hadhi na utu wa mwanamke, lakini pia ikiambatana na madhara mengi ya kiafya ambayo yanadhihirisha kwa mwanamke ambaye amekeketwa. Kwa hiyo sisi kama shirika la HelpAge tunashukuru sana ushirikiano wetu na shirika la UNFPA, lakini pia na serikali ya mkoa, serikali za wilaya katika maeneo tunayofanya kazi, kwa ushirikiano ambao tunaendelea kuupata kwa kufanya kazi nao pamoja katika kuelimisha jamii, kubadilisha mitazamo hasi na mitazamo ambayo inatweza utu wa mwanamke, utu wa mtu mwenye ulemavu, lakini pia na makundi mengine ambayo ni makundi tete.